Familia moja kaunti ya Machakos inaomba serikali kuingilia kati na kutatua mzozo uliopo baina ya mwana wao na shule ya upili ya wavulana ya Masii katika kaunti ya Machakos. Familia ya mwanafunzi kwa jina Boniface Wele inasema mwanafunzi huyo amefukuzwa shuleni mara tano na sasa ametakiwa kufanya mtihani wa KCSE akiwa nyumbani, anavyoarifu Kevin Silu.
Wele ni mmoja wa wanafunzi shuleni humo na ambaye yuko kwenye kidato cha nne na inasemekana kufikia sasa amepokea barua tano za likizo ya lazima. Matatizo yake yalianza mwaka wa 2022 baada ya kile anadai ni kuchapwa na mwalimu, jambo ambalo anasema lilipelekea mwalimu huyo kuachishwa kazi.
On 30th of May 2024, I was called to the deputy principal's office and asked if I was insulting the students and said no. The following day, which was on 31st of May 2024, I was called to the deputy principal's office, given a suspension letter which said I should report back to school on 7th June with my parent to go meet the school board.
Kulingana na babaye Wele, chanzo cha matatizo shuleni kwa mwanawe yalianza pale shule hiyo ilipata mwalimu mwingine.
Deputy principal ndio alianza na kuniambia ati ya kwamba walimu katika hii shule hawataki kusomesha huyu mtoto wako. Nikamuuliza kwa nini? Aliniambia ati huyu mtoto alipigwa na mwalimu mwaka jana na akaenda akaripoti yeye kwa principal na mwalimu akafutwa kazi na walimu akasema watasomesha yeye. Na nikauliza yeye, hiyo mwaka moja ilisha, kama mtoto amepigwa, alipigwa mwezi wa tatu 2022 na sasa ni mwezi wa tatu 2023, mwaka moja mlikuwa mnaongoja nini? Na mwalimu alienda leave, alienda retire. Dean wa curriculum aliniambia walikuwa wakiongea na huyu principal anawaita ng'ombe.
Mnamo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka jana, shule hiyo ilimpa Wele likizo, huku barua hiyo ya mwalimu mkuu ikimpa mzazi wa Wele chaguo la kumwondoa mwanawe shuleni. Kufukuzwa shuleni kulimfanya Kituva kumwandikia waziri wa elimu barua akieleza matatizo ya mwanawe shuleni, barua lililopokelewa tarehe 11 mwezi Mei mwaka jana. Kulingana na barua hiyo, Kituva alitaka waziri wa elimu Ezekiel Machogu kuingilia kati na kutatua matatizo ya mwanawe. Baadaye mwalimu mkuu alipata nakala yake, jambo ambalo lilizua tumbo joto na kumuomba Kituva kuandika barua ya kuondoa malalamishi kwa Wizara ya Elimu.
Ndio aliniambia sasa uamuzi unatoka na principal. Nilipokwenda kwa principal, kitu cha kwanza alienda akaniambia yeye ni principal principal ama principal to principal, na ameamua. Kwa hivyo nitaenda nyumbani na mtoto wangu na niende katafutia mtoto shule mahali pengine, na nirudi tarehe 12 nipate uamuzi wa bodi, itakuwa tarehe 12.
Anasema tarehe 26 Mei mwaka jana mwalimu mkuu aliandika barua ya kumkubalia Wele shuleni tena. Lakini katika muhula wa pili mwaka huu Wele alitumwa nyumbani na kuelekezwa kwamba atafanyia mtihani wa kidato cha nne kutoka nyumbani. Nilipofika katika shule hii, usimamizi wa shule yenyewe ulidinda kuzungumza nasi, ukisema wizara ndiyo inastahili kuzungumza. Sasa Kituva anataka Wizara ya Elimu kuingilia kati na kutatua mzozo uliopo baina ya mwanawe na usimamizi wa shule hiyo. Nikiripotia NTV, jina langu ni Kelvin Silu.